Neno la leo tarehe 1 ya mwezi wa 9, Sabato takatifu, linaitwa roho ya kutofanikiwa. Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amina.
Watu wengi duniani wanaishi, lakini maisha yao yapo chini ya kiwango.
Amen.
Yaani anachokipata hakifanani na hadhi yake ama hadhi yao. Kila siku wanapanga mipango mingi, lakini ile mipango haina matunda mazuri kwao. Anaanzisha biashara, anaanzisha ufugaji, lakini mwisho wa siku anaishia kukwama. Yaani inageuka kuwa kazi ya kuchosha. Kitabu cha Luka 5 mstari wa 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Ni kweli unafanya kazi, lakini hakuna kinachowezesha mafanikio mazuri katika maisha yako. Yaani hata mshahara wako haukufanyii kitu, haukufanyii vitu vya maana, unaishia kupukutika. Umejaribu kulima lakini hata kilimo hakikubali. Umejaribu kufuga lakini mifugo haiongezeki. Umejaribu biashara nyingi lakini nazo biashara hazileti matokeo. Je, kwa nini haufanikiwi? Shida iko wapi?
Amen.
Piga na makofi mengi, sema amen.
Amina.
Roho ya kutokufanikiwa hii ni roho kamili ya kichawi, ni roho ya ukame.
Amen. Amen.
Watu wengi wanaandamwa na hii roho ya kutokufanikiwa, aidha amelisi upande wa wazazi wao, ni upande wa baba ama upande wa mama, au wengine ni roho ya kutupiwa.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Lakini hata kama umetupiwa roho ya umaskini, roho inang'oka kwa jina la Yesu.
Amina.
Yupo mtu huko hai hapa anaweza akasema amina kubwa.
Amina.
Kuna watu wameambatanishwa na roho ya madeni ambayo ni roho ya umaskini.
Amina.
Ile roho ipigike hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Sijui nini ambacho kimekuvaa kwenye maisha yako.
Ndio.
Wengine wamevaliwa na roho ya kukataliwa.
Aha.
Anakataliwa mpaka na wateja.
Amen.
Ana biashara nzuri, lakini ile biashara wateja hawaingii pale.
Ndio. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Ana mawazo mazuri sana ya kufanya vitu vingi, lakini hafiki malengo yake mazuri.
Ndio. Amen.
Aliyekupa roho ya kufilisika apigike kwa jina la Yesu.
Amina.
Hebu inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Roho ya kutofanikiwa ninaitoa kwangu.
Roho ya kutofanikiwa ninaitoa kwangu.
Aliyeweka mzizi wa magonjwa, umaskini, laana, mikosi, sema toka kwa jina la Yesu.
Aliyeweka wa magonjwa, umaskini, laana, Kwa jina la Yesu.
Sindikiza na vigelegele vingi kabisa.
Amina.
Vijana wengi wanapofikia ule umri wa kwanza kujitegemea, linawavaa roho ya kutokufanikiwa.
Ndio. Amina.
Anajikuta anapoteza muda kwenye mambo ya ajabu ajabu badala ya kuwaza mafanikio.
Amen. Amina.
Mabinti wengi wanapofikia ule umri wa kuanza kujitegemea, awe na familia, aitwe mama, linamvaa roho ya kutokufanikiwa, anajikuta amekuwa mdangaji.
Ndio. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Badala ya kutulia atengeneze maisha yake na familia yake, anaanza kudanga.
Ndio.
Mwisho wa siku baraka za Mungu zinaondoka kwake. Ilo mbaya kuachia kwa jina la Yesu.
Amina.
Hata kama ni roho ya ulevi imeingia kwenye maisha yako, leo ipigwe iondoke kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Kuna watu wamepewa roho ya ulevi ambayo inawafanya wasifanikiwe.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Unajikuta mtu akiwa ana hela hawazi vitu vya maana, akiwa akipata tu hela ndio pale mambo yake yanaharibika pale pale.
Amen.
Magonjwa pia yana asili ya roho ya umaskini.
Amen.
Magonjwa yana asili ya roho ya umaskini.
Amen.
Ugomvi una asili ya roho ya umaskini nyuma yake. Unagundua hicho kitu?
Amina. Amina.
Ule muda mnapogombana wewe na mume au wewe na mke wako, hamwezi kupanga mambo ya muhimu, muda unaenda unapotea.
Amen.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Mchawi akiona hii ndoa Fanikiwa wakiendelea, kapo yao ikiendelea, watafanikiwa.
Amen.
Anapenyesha roho ya ugomvi pale.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Yale maroho mabaya kuachie leo kwa jina la Yesu.
Amina.
Mwanafunzi anaweza akaanza vizuri, ana akili nyingi sana darasani, anafanya anakuwa wa kwanza, anafanya anakuwa wa pili, wanamtupia ile ya kutokufanikiwa.
Ndio.
Anathamini michezo kuliko elimu.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Anathamini michezo kuliko nini?
Elimu.
Elimu.
Amen.
Leo inatoka kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna watu hapa amepewa roho ya umbea, badala ajenge vya kwake amekuwa ni mbea.
Amen. Amen.
Hapo ukigusa umbea hakuna atakayesema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Mwangalie jirani yako ni mbea nini? Wewe mwangalie tuambie ni mbea nini?
Amen.
Unawezaje kuhangaika na mambo ya wengine wakati na wewe una mambo yako?
Amina.
Unaanzaje kupekua ya mwingine na wewe una mambo yako?
Amen.
Ila ngoja nikwambie, sema amina. Usimchukie mtu anayekusema vibaya, unafanya kosa.
Amina. Amen.
Usimchukie mtu anayekutukana, unafanya kosa.
Amina. Ndio.
Yule mtu anayekusema vibaya ni mfuasi wako, sema amina. Ni shabiki yako, sema hataki kujionyesha hadharani.
Amina. Amina, amina, amina.
Ule muda anapo mtu anayekusema vibaya manake anakufuatilia, si ndio jamani?
Amen. Amen.
Sasa mtu ambaye akufuatilia atakusemaje vibaya?
Hawezekani.
Ni followers huyo, sema amina.
Amina.
Wazungu wanasema ni followers ama fans.
Amen. Amen.
Anakufuatilia, sema anaogopa kujionyesha kwamba mimi ni mfuasi wake bwana, mimi namkubali, kwa anaamua kukunanga kwa maneno mabaya.
Amina.
Usimchukie, sema amina.
Amina.
Ameziona baraka zako ni kubwa kuliko za kwake. Lakini leo sema amina.
Amen.
Ninaiamuru mwezi wa 9 Mungu akufungulie baraka nyingi kwa jina la Yesu.
Amina.
Yule aliyetamka maneno ya laana kwako, yale maneno akampakaze mwenyewe mara 7 kwa jina la Yesu.
Ndio.
Pokea neema kwa jina la Yesu. Kuna watu wametamkiwa roho ya kufeli, kuna watu wametamkiwa roho ya mikosi, ile mikosi ikawapate maadui zao kwa jina la Yesu. Sema tena amina.
Amina.
Kuna watu ndoa zao zimeharibiwa, kila siku wako pale pale. Leo mwezi wa 9 ikawa ni mwezi wa baraka kwako kwa jina la Yesu. Ninataka nifumue baraka za watu, sema amina.
Amina.
Yule aliyesema hautafanikiwa, kwa macho yake mawili ashuhudie unafanikiwa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Ninataka nifumue baraka za watu hapa.
Amina.
Aliyesema hautajenga aje ashuhudie unajenga mwenyewe kwa jina la Yesu.
Ndio.
Ile roho ya umaskini ikae pembeni, ile roho ya kukataliwa ikae pembeni. Baraka za Mungu zikikujilia na wewe utastawi kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina nini?
Kuna watu wanatia huruma kisa aliambiwa hatafanikiwa.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kuna watu wanalia kisa ameambiwa na shangazi, utaona kama utaolewa, na anaona umri unaenda na hajaolewa.
Ndio. Amina.
Yule shangazi ni mwanadamu, akipigwa akikaa pembeni unaolewa kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna familia zimetoka mikosi kule kwao, kuanzia baba hajajenga, alirithi nyumba babu yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mama mwenyewe hakuolewa, aliambiwa twende tukaanze maisha.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Leo nataka nivunje ile laana, nivunje ile laana, nivunje ile laana.
Amina.
Inavunjika hapa, inavunjika, inavunjika.
Ivunjika. Ivunjike.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna wamama ni wazuri sana, wana sura nzuri.
Amen.
Kuna wamama ni warembo. Kuna wamama wana shape ya, yani akitembea kama amesingiziwa.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Unasema huyu mama alichorwa, akuumbwa alichorwa.
Ndio.
Ingia ndani ya ndoa yake, hata mume kumsemesha hataki.
Amen.
Kumbe ana maroho kuto kufanikiwa.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna mwanamama ukimsikia hivi anashauri ndoa ya mwenzake inakaa kwenye mstari.
Amen.
Wewe shosti yangu wewe, usifanye hivi. Wewe shosti yangu wewe, usifanye hivi, usichelewe kurudi nyumbani. Wewe shosti yangu wewe, mume mwekee maji ya moto. Wewe shosti yangu wewe, mume akirudi mkande kande mabega hivi.
Amen.
Lenyewe kila siku anapigana, unagundua limewekewa roho kuto kufanikiwa. Leo inatoka hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Itoke isitoke?
Itoke hiyo roho.
Kuna mabinti kila siku anaelekeza mabinti wenzake, kila siku weka hela bana ili ufanikiwe, meki kila siku buku.
Amen. Amen.
Lenyewe lina meki buku eh?
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna watu akianza kupanga mipango hapa, unasema utajiri huu hapa, ghorofa hili hapa, nenda mwangalie maisha yake.
Amina. Amina.
Akimaliza kukwambia misingi yake taifa, anakuambia bana, hivi una hata buku ya soda? Sema tena amina.
Amina.
Roho ya kutokufanikiwa ikuachie kwa jina la Yesu.
Amina.
Roho ya umaskini ikuachie kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Nimekuja nisemeshe ile laana, laana iliyofunikiza maisha yako, imekutenga mbali na baraka zako.
Ndio. Ndio.
Leo ile laana ipotee mbele yako kwa jina la Yesu. Nimekuja nisemeshe ile madhabahu ya umaskini. Kuna watu wamejengewa madhabahu za umaskini, madhabahu za laana, madhabahu za kukataliwa.
Ndio.
Leo Mungu akutoe pale kwa jina la Yesu. Kuanzia utakapotoka hapa leo, kesho tarehe 2 Jumatatu, Mungu akuinue mara mbili kwa jina la Yesu. Yupo mtu hapa anaweza kainuka mara mbili. Hebu inua hapa. Sema tena amina.
Amina.
Bwana Mungu akubariki.
Amina.
Yule yule mume aliyekuwa anakudharau atakutafuta kuheshimu tena. Wale wale majirani waliosema huyu kwisha habari yake watakuja kugongea hodi. Sema tena amina.
Amina.
Yule aliyeonekana ni mgonjwa amemkatia tamaa, wanaposema wiki hii atoboi anakufa, watakukuta umeinuka unatembea barabarani. Mungu sio kama mwanadamu.
Amina.
Narudia tena, Mungu sio kama mwanadamu.
Amina.
Narudia tena, Mungu sio kama mwanadamu.
Ndio.
Anachokiwaza Mungu ni tofauti na wanadamu.
Ndio.
Mungu sio kama jirani.
Ndio.
Anachokuwazia jirani sio anachokiwaza Mungu.
Ndio.
Mungu sio kama shangazi.
Ndio.
Anachokiwaza shangazi sio anachokiwaza Mungu.
Amina.
Anachokuwazia Mungu aone ukiinuka ukifanikiwa.
Amina.
Lakini mwanadamu anakuwazia mabaya. Mwanadamu anatamani kila siku ushuke.
Amina.
Mwanadamu anatamani kila siku ulie. Lakini leo Mungu akuinue hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Amefanya kosa kubwa aliyekuruhusu uingie hapa leo.
Amen.
Sema tena amina. Tunasema by power, by force.
By four.
Hata kama amekumeza, sema amina.
Yes.
Kichefuchefu kimpata kutapika kwa jina la Yesu.
Amina.
Hata kama wamekuzika kwenye kaburi la mababu wa zamani, wamekufukia wakaweka na mawe.
Ndio.
Unisikilize kwa makini.
Ehe.
Yesu alikufa, wakaenda kumzika kwenye kaburi, hawakumwacha hivyo hivyo, wakaweka mpaka jiwe kubwa mlangoni.
Ndio. Ndio. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kilitokea nini? Jiwe lilihama lilipokuwa. Na wewe yale makaburi yapasuke utoke kwa jina la Yesu.
Amina.
Ashukurie Mungu aliyekuleta hapa.
Amen.
Nataka niongee maneno ya kinabii.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Vile ulivyoanza mwezi wa kwanza mwaka huu, sivyo utakavyomaliza mwaka huu mwezi wa 12.
Amen. Amina.
Vile ulivyoanza mwezi wa kwanza sivyo utakavyofika mwezi wa 12.
Ndio. Amina.
Hapa kuna miezi mitatu imebaki.
Ndio.
Wa tisa, kuna miezi minne.
Ehe. Ndio.
Wa tisa, wa 10, wa 11 na wa 12.
Ehe. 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 Amina.
Mungu akuinue mara nne zaidi kwa jina la Yesu. Kuna watu ndani ya miezi minne biashara zao zinafumuka mara 7 kwa jina la Yesu.
Ehe. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Ile hali ya kupokea taarifa mbaya mbaya, wewe mwanao amekuwa wa mwisho, na ndio mwisho leo kwa jina la Yesu.
Eh. Amen. Amina.
Nataka niachie upako hapa. Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Laana zinakuachia, mikosi inakuachia, chuma ulete inakuachia, roho ya magonjwa inakuachia, roho ya madeni inakuachia.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Ili mradi yupo Mungu aliyesema niite nami nitaitika. Yule Mungu aitike kwenye shida yako leo hapa.
Amina.
Aliyesema niite nami nitaitika, aitike kwenye jaribu lako hapa.
Yo. Amina. Amina.
Kuna yale magumu yanaondoka. Sema amina.
Amina.
Ngoja nikwambie, kuna mahali umepita ambapo hauoni njia.
Amen.
Kuna mahali umepita unahisi kama Mungu amekuacha.
Amen.
Kuna mahali umepita unahisi dunia nzima kama umeibeba wewe kichwani.
Yes. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna mahali unapita hata wale watu uliowaamini na wenyewe imani imeisha, unasema hadi huyu nilimwamini na yeye amenifanyia hivi.
Ndio. Amen.
Kuna mahali unapita mpaka unajikuta unaanza kulia, yaani moyo umeshindwa kuvumilia, machozi yanaanguka.
Ndio. Ndio.
Kuna mahali unafika unatamani bora nife.
Yes, yes.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Maandiko anasema uliahidi, ee Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari. Mungu hawezi kukuacha.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Unapoona magumu yamekuwa ni mengi sana, ziko baraka za Mungu mbele.
Amen.
Unapoona wakati hakuna anayekuunga mkono, yaani kila unachofanya kinakosolewa, kila unachoshika kinaharibika, kila unapokanyaga panaonekana ni pabaya, mwambie Mungu, wanadamu wameshindwa kunielewa.
Amen.
E Mungu, nifanye unielewe peke yako, na Mungu atakubariki.
Amen. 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 Amen.
Kuna wakati unahitaji kuwa tofauti na wanadamu wanavyokuwazia ili Mungu akufanikishe.
Amen. Amina.
Wanaposema tukienda kwa mganga tunafanikiwa, wewe unasema hapana, mi baraka zangu ziko madhabahuni.
Amen. Amen.
Kuna wakati nitakiwa uwe tofauti. Wakati mabinti wenzako wanawaza kudanga na wanaume wa watu wapate fedha, wewe unasema mimi Mungu atanibariki, mimi Mungu atanibariki, mimi Mungu ataniinua.
Amen. Amen. Amina.
Na kweli Mungu anakuinua, unafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna mahali unamhitaji Mungu akushike mkono.
Amen.
Kuna watu wameumia ni kwa sababu shida yake alienda akamweleza jirani, na yule jirani amemtangaza vibaya.
Amina. Amen.
Anaanza kusema hadi wewe nilikuamini shosti yangu na wewe umenitangaza vibaya.
Amen.
Kuna watu wameumia ni kwa sababu alienda kuomba msaada, alienda kuhitaji pesa msaada, alafu ile pesa imegeuka kuwa machungu kwake. Jirani akamwambia, bwana yule mimi ndio huwa namsaidiaga.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Maandiko yanasema amelaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu.
Amen.
Kwenye kuwategemea wanadamu umeingia kwenye shida. Kwenye kuwategemea wanadamu umetangazwa vibaya.
Amina.
Ukichagua fungu la kumtegemea mwanadamu unaenda kuumia.
Ndio. Amina.
Lakini ukichagua kumtegemea Mungu una baraka za kuinuka.
Ndio. Amina. Amina.
Kuna mtu ananielewa akasema amina?
Amina.
Kwa wanadamu haiwezekani, ila kwa Mungu inawezekana.
Ndio. Amina.
Kwa watu haiwezekani, kwa Mungu inawezekana.
Amina.
Kama Mungu aliweza kukutanisha na watu fulani kwenye maisha yako na wakakukimbia wakaondoka, Mungu anaweza akaleta wengine bora zaidi kuliko wale.
Ndio. Amen. Amina.
Usiwaze kama mimi nimekimbiwa imeisha, hapana.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Acha kuwa na mawazo mafupi.
Amen.
Acha kuwa na mawazo mafupi.
Amina.
Wamekukimbia hawajaiona thamani yako.
Amen.
Hata Yesu ilifika mahali alikuwa na watu 70.
Amen.
Ikafika mahali akasema, Bwana mkitaka kufanikiwa kuleni mwili wangu.
Amen.
Kaambia jamaa mpuuzi, tule mwili wako yani tukule wewe. Tule nyama mwili wako wewe.
Amen.
Wakakimbia mbele yake. Kutoka watu 70 wakabaki watu 12.
Amen.
Manake watu 58 wakakimbia.
Amina.
Yesu aligeuka akawaangalia waliobakia.
Amen.
Akawaambia, je, nyewe akina Mbiki, mbona hamjaondoka?
Amen.
Petro akasema, tutoke hapa tuende wapi? Wakati kwako wewe kuna maneno ya uzima.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Yaani mimi niame hapa kanisani niende wapi?
Amen.
Ili wakanifanye nini huko?
Amen.
Tutabanana hapa hapa. Sema amina.
Amina.
Ngoja nikwambie, ukipita bahari imechafuka, dawa sio kuruka kurukia kwenye maji, utakufa.
Ndio. Amen.
Vumilia pale pale, utafika ng'ambo.
Amina.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, nishike mkono, Nahitaji nimalize vizuri, Nahitaji nifike vizuri.
Bwana Yesu, nishike mkono. Nahitaji nimalize vizuri. Nahitaji nifike.
Walionikataa niletee wengine watakaoiona thamani yangu.
Walionikataa niletee wengine watakaoiona thamani yangu.
Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Bwana Yesu, Naomba unisaidie.
Piga na makofi mengi kabisa.